I'm charming lakini na kisirani.
Oh yeah.
Mtu ambaye anijua anaweza akasema nina moods yani hivyo.
Gubu.
Oh yeah.
Yeah.
Uko na mood sana.
Mimi nataka nifahamu, apart from your mom ambaye unasema kwamba ni Mungu wako wa pili duniani, I do buy that 100%. Ni nani mwingine ambaye anakumentor? Kwa sababu tumeona hata the way unavyokuwa unajibu maswali ni mtu ambaye tumeona kweli miaka 20 hii hapa. Apart from your mom, kuna mtu mwingine ambaye yuko anakumentor wewe kama Paula?
Yeah, my manager.
Your manager, right? Okay.
She got a manager, man.
I like that.
Man,
Hey, hatari.
20 years, man, something big.
20 years, this is
Hatari, manager
Is it?
serious, this is a serious issue.
kala ni yake moja fulani hivi Afrika Mashariki.
Yeah.
Noma.
Lately tuliona pia una ukaribu wa wewe na msanii Zuchu. Tunaona sometimes especially kwenye social media mnakutana, like she's inviting you over nyumbani kwake kwenye mjengo, kuna zile midoli zenu na nini mna enjoy.
Yeah.
But teddy bear.
Urafiki wako na Zuchu uliletwa na nini na mna bond gani wewe na Zuchu?
Ah, it's a long story.
Yeah, you can tell us. You can make it short
You can make it short.
No, it's long.
pia. Make it short.
I just can't make it short. It's long.
Kwa hiyo mnafahamiana before, yani labda
Okay, make it long.
Yeah.
kila kitu ambacho sisi tumekiona, cause labda sisi tumekuja kumjua Zuchu kama msanii.
Yeah, she's my sister, ni mshauri wangu. Most of the time nikiwa na jambo langu lazima nimfate, ananishauri. Yeah. And I'm her fan.
Oh yeah. You're a big fan of her.
Okay.
Yeah.
Oh yeah.
Nampenda sana Zuchu.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea kitu chochote kile ukiachana labda let's say na umesema una mzazi lakini pia una manager hapo umemention. Kwa hiyo Zuchu pia ni mtu mwingine ambaye unamfuata kwa ushauri na kupata maelekezo and stuff like that.
Yeah. Ndio.
Okay.
I like that. Hiyo ya kizazi sana hiyo. Mahusiano yako yako vipi wewe na baba yako?
We are good. We're always good. Yeah. Tunaongea. Like I was planning to go there last week. Anakaa Arusha sasa hivi.
Okay.
Yeah. And on Friday nahisi atakuwepo.
Aya, Ijumaa atakuwepo.
Yeah.
Ulitaka kwenda Arusha kumuona, imeshindikana vipi tena?
No, kwa sababu nilikuwa na mambo mengi ya kuandaa event yangu ya Ijumaa. Yeah. So nikimaliza, I think I'll go there kwa sababu wadogo zangu pia wako huko.
Okay.
Yeah.
Oh, kwa hiyo hujawahi kwenda before, ndio itakuwa mara ya kwanza.
Yeah.
Okay. Lakini wadogo zako mnawasiliana, mnaongea?
Tunaongea video call hivyo. We talk.
Oh yeah. Lakini kukutana in person hamjawahi kukutana.
Tushawahi.
Mara ngapi?
Mara nyingi I use even to stay with them.
Mara nyingi. Okay.
Yeah.
Oh, I like that.
Oe,
Nataka tu switch hapa katika, unajua Paula, the way watu wanavyomuona unaona ni binti fulani hivi kama ulivyosema, ushua mwingi na nini and
Sawa. Yeah.
unyama yani.
stuff like that. Mtoto fulani hivi kwa kina Ray Mshana, Masaki
Masaki fulani hivi.
Adeleke.
nini. Your favorite food ni nini?
Walete.
Chakula chako pendwa?
Wali samaki, maharage na
Walete.
Unaona?
matembele.
Ushawahi kula magimbi?
Kama mimi vile.
No.
Hujawahi kula magimbi?
Unayajua lakini.
Yeah, najua.
Ushawahi kula makande?
Yes, napenda.
Oh yeah.
Unapenda.
Unaona mambo hayo.
Usimuulize makange huyu, atakukomoa.
Mlenda, mlenda. Mlenda.
Nakula.
Unakula, okay. Nzuri hapo.
Vitu vya kulendemka.
Yeah,
Hatari bana. Mama yako ni mwigizaji, si ndio?
Yeah.
Na mshua ni yupo kwenye industry pia ni mwandaaji. Wewe watu wengi walikuwa wanaamini labda pengine mwisho wa siku utaenda kwenye uigizaji. Imani ya watu wengi walikuwa inaamini hivyo. Hebu wewe niambie kwa upande wako, unahisi kuna siku utadondoka kule au utadondokea kule?
No. Hapana, siwezi.
Utadondokea wapi?
Mimi I like fashion.
fashion, ah.
Fashion.
Okay,
Yeah.
Ni mtu wa mitindo
mitindo.
Napenda kuvaa yani hivyo.
tu huyo.
Ushajaribu kuigiza?
No.
Waga hata au pretend kuigiza kwamba kwa mtu ngoja nimfanyie nipo serious sasa mpaka ataniogopa hapa. Ufanyaje hizo?
Hapana, sijawahi.
Role model wako katika fashion ni nani? Designer gani ambao wewe unamwangalia kama sasa mimi kama Paula nataka ni yule nifike katika that level?
Mimi namwangalia siangalii sana designers kwa sababu mimi sio model wa kusema labda kufanya runway sijui nini.
Designers hawa.
Sana sana namwangalia Kylie kwa sababu ya products
Jina
Jana huyo sasa.
zake, yani hivyo. Her lifestyle.
Okay, I like that.
Ah yeah.
Actually, umeongelea kuhusiana na relation status yake, yeye pamoja na baba yake ameweza ku clear the air right now, asema they are good.
So yeah.
Lakini pia ametimiza miaka 20 na amesema amekuwa. Relation status yako, love relation status yako, Paula, iko vipi right now?
I have a boyfriend.
You have a boyfriend, eh?
Yeah.
Okay, that's nice.
walete.
Rumors had it kwamba ulikuwa uko single, ulikuwa mme separate na Vanny Boy Rayvanny. How true is that?
I don't want to talk about that.
Oh yeah.
But I have a boyfriend, nipo kwenye mahusiano.
Na wala
Ni boyfriend mwingine?
I don't want to talk about that. Sitaki kuongelea
Kwani
Au ndo Ijumaa kila kitu kitakuwa revealed?
hilo. Yeah, Friday.
wewe na Rayvanny mlishindwa na nini?
Eh?
kwani walishindwana?
Ndio maana wameachana.
Hawajaachana, eti mliachana?
I don't want to talk about that. Mtajua Ijumaa.
Kasema I don't wanna talk about that.
Yeah, sasa hilo
Ijumaa
Yeah.
Ijumaa ata reveal
watu wataenda kwa
Okay.
each and everything.
revealed.
Yaani inawezekana tutamjua pia siku hiyo hiyo.
Yeah.
Ijumaa hiyo.
Friday.
Kwani huyu ni boyfriend mpya?
Sitaki kuongelea.
Rangi yake ni kama ya yule.
Mtajua Ijumaa.
Oh yeah.
Yeah.
Ijumaa.
Kila kitu kitakuwa revealed pale.
Ndio.
Kwa nini uliamua Ijumaa vitu vyote hivi tuvirundikize kule kwenye hiyo siku ya Ijumaa?
Yaani Ijumaa kuna kitu gani special?
Kwa sababu ndo nitaongea sana, mtaona yani vitu vingi Ijumaa.
Okay.
Kwani Ijumaa kuna kitu gani?
Ijumaa unavalishwa pete?
Cause watu wanaanza kuconnect dot kama vile Paula anaenda kuchumbiwa, anaenda kuolewa na inaonekana ni it's a big thing, it's a big day.
Au kuolewa, kuvalishwa pete.
Yeah, it's a big thing. It was something that I was dreaming of. Yani toka nahisi nina miaka 5. Yeah. It's something big.
No.
Nimegharamia sana. Nimetumia muda mwingi sana.
Kwenye gharama hapo.
Hem, tuelezee.
Hem, tuende kwenye gharama hapo kidogo. Hapo ni pazuri sana, tunapahitaji sisi.
Anasema amegharamia sana. Unajua kuna gharama sana.
Naheshimu sana mi gharama.
Nakatumia muda.
Naheshimu sana gharama.
Ehe, tuelezee.
Tangu miaka 5 ana hiyo dream.
Gharama.
Like 500 million.
What?
Milioni naondoka, siwezi tena.
Damn.
Hey, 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 hey.
Milioni 500. Ah, bana.
Wait, wait.
Bana Imara.
Simama, rudi, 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 rudi.
Ah, inabidi wewe una heshima kwenye interview Imara.
Hey, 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 hey. Hey, bana, hey, hey.
Inabidi wewe una heshima.
Milioni bana.
Hichi ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea Ijumaa chenye gharama hii ya milioni 500?
Hey.
Ni kitu kikubwa sana.
Bwana.
You all just stay tuned. Visit my page, yani hivyo kila mtu angalia akaunti yangu.
Milioni 500 za Kitanzania.
500.
Ndio.
Damn.
Kwa hiyo Paula unajua
Na ina maana muda wote huu ulikuwa unawekeza tu unajichanga au ilikuwa ni kitu gani?
Hey.
Yeah, nilikuwa najichanga muda.
Unajua watu atamu.
Ni pete ya milioni 500, ni harusi ya milioni 500, ni gari ya milioni 500
Au
nyumba.
au ni nyumba milioni 500.
Au kuna mali, kuna milioni 500.
Friday mtajua kila kitu.
Unajua watu ambao wanatusikiliza right now, wanatazama kupitia Wasafi TV, wanajiuliza mtoto kama Paula mwenye miaka 20, binti sasa huyo anakuambia amewekeza siku ya Ijumaa hiyo
Yeah. Binti sasa.
Muda mrefu.
muda mrefu, ni kwamba milioni 500. Anajiuliza kuna sponsor nyuma yake, kwamba hiyo milioni 500 ameitoa wapi mtoto wa miaka 20? Nadhani unaweza ku clear the air right now kwa sababu tuko na wewe hapa.
Yeah.
I think nimeanza kupata endorsements muda sana. Kwa hiyo hela ambazo nilikuwa napata yani hivyo nilikuwa nawekeza.
Oh yeah.
Kwa hamna sponsor yoyote wala nini.
No, I'm not sponsor.
Hichi ni kitu gani? Unaweza ukatupa picha kidogo?
Japo tips, a little bit tips.
At least.
Ni ndoa?
Something big. No.
Ndo watu wanaelekeaga huko.
Mtaona Ijumaa.
Something big.
Tambo, kwa nini ndoa? Kwa nini ndoa?
Kwa nini Tanzania?
Ah, ndo story, ndo story.
Ajate kuolewa, ajate. Kwani hujate?
Ndo story. You wish lakini siku moja uje kuvishwa pete, right?
Yeah, napenda.
Oh, this Friday.
Okay, mimi
Mtajua.
nataka nimuulize Paula ni mwanaume aina gani ambayo wewe unampenda na una No.
Mshana nayo maswali yako.
Unajua ni binti kama ulivyosema miaka 20.
Unafikiri atasema anataka mwanaume mwenye ndevu?
Yani simply ni kwamba what do you like in a guy?
Yeah, in a guy.
What are the qualities?
Unajua kuna kila mtu ile quality, kwa mrefu, mfupi, mweupe, mweusi.
Napenda mwanamume mcha Mungu.
Check.
Allah.
Awe mrefu.
Check.
Allah.
Awe nanukia.
Ni mimi sasa huyo.
Ah,
Ni mimi huyo nitoke.
Vigezo vinaendelea.
Rich.
Rich.
I like that.
Ah, hapo sasa.
Loaded.
Hapo sasa mtu imara
Mshana.
It's all about money.
Mullers.
Dark skin, I don't like white, light skin.
Daki fulani hivi kachili.
Yeah.
That's the qualities.
That's it.
Mwanamume ambaye anajielewa.
Kuna wanaume ambao hawajielewi, eh?
Kwani kwako mwanaume ambaye
Kuna wanaume ambao hawajielewi.
Wapo wanaume ambao hawajielewi.
As in how?
Like, wewe unajielewa ni kwenye sekta nyingi, kwenye kazi. Yaani ujue jinsi ya kumtunza mwanamke wako.
Yani our smart.
Yeah.
Yeah. Talking about kwamba umesema upo kwenye relationship na umetaja qualities za mtu ambaye una wish au unatamani kuwa naye. Zilitoka story na by the way alizitoa yeye mwenyewe kwenye social media, msanii Jay Melody, kama vile you two are dating, na akaenda akaongea kwenye, I think kwenye interviews and stuff like that. Na since upo hapa akawa anasema yeye na Paula, of course yeye na wewe mna date. Kuna ukweli kiasi gani wewe na Jay Melody kudate?
That's not true. Sijawahi hata kuongea naye.
jamani
Yeah. Niliona tu amenipost, nikatumiwa, nikamwambia meneja yangu ampigie meneja yake. Like anabidi afute.
Oh.
Hamjawahi kuonana kabisa wewe na Jay Melody.
Sijawahi.
Wala hujawahi kuona DMs za Jay Melody labda
na alifuta
No, hamna.
la kukupropose.
No.
Namba kwenye simu mnawasiliana?
Hapana.
Kwa nini sasa aliposti kwenda kuaminisha watu kama you two are dating? Baada ya managers kuongea ulipata
Sijui na sitaki kujua, lakini what I just know nilimwambia tu hivyo afute.
kwa
Like my manager.
angekuwa msanii gani kwa mfano amefanya hicho kitendo, ungemwambia mwambie manager, ungemwambia manager mwambie aongeze nyingine.
Hamna.
Okay, baada ya managers kuongea, jibu gani lilikuja?
Like walifuta.
Umesema kwamba ulimwambia manager wake waongee na manager. Jibu lake lilikuja ni nini?
Alifuta, alisema sawa, kakaa like 30 minutes wakafuta.
Alright.
So walielewa na imeenda poa kabisa.
Yeah.
Hiyo inakufundisha nini hiyo? Yaani kwa wewe pamoja na management yako kuona mtu anaenda anaposti picha yako afu ampo kwenye mahusiano. Hiyo inakuonesha nini wewe?
Sijui watu wengine wanafanya kiki kwa sababu niona alikuwa anatoa nyimbo. Yeah. So sijui yani alikuwa na maana gani.
Oh. Kwa hiyo ni peace kabisa, mko poa kizazi, haina noma wala nini? Yaani haina noma.
Hawafahamiani.
Simjui.
Okay. I think right about now tuende kusikiliza ngoma ya kwanza kwenye zile six pack, ngoma sita ambazo like your favorite, and then tutakuja kuendeleza mastori mengine, au sio?
Okay.
That's right. So ya kwanza ni ipi hapo?
Paula anaenda kuchagua ngoma zake sita anazozipenda.
Tunasikiliza moja kwanza, alafu tutakuja tena tutapiga story, tutachagua tena
Okay.